Hello, mambo vipi? Mambo ni aje? It's another beautiful Wednesday. Tumekutana tena hapa kwenye Lokoma TV and Lokoma Radio Online. This is The Package na hii hapa ndio timu ya The Package tukimtoa Icon pale nyuma ya kamera.
Yeah.
So hii hapa timu tumekamilika kabisa na tuko vizuri kwa kujili ya kukuletea zile trending stories, and of course wiki hii tumewaamulia bwana, tupo tuna trending story, maudaku nini, and of course tunakuwa na exclusive interview.
Yeah.
Endelea kustay na sisi hapa ili kuweza kupata hizo exclusive interview, lakini ili uweze kuzipata hizo exclusive interview our friends, cha kufanya ni subscribe hapo kwenye YouTube channel yetu as Lokoma TV, lakini pia tufuatilie kupitia Instagram account yetu as Lokoma TV.
Yeah.
My name is Miss Teddy Patrick, napatikana hivyo pale Instagram. Niko na rafiki yangu mwanangu sana mwenyewe, napendaga kumuita baba mchungaji, kuna namna namuitaga Mahons.
Yeah.
Mambo vipi Loi?
All right, mi niko poa and thanks God we are here today. Leo hii kwenye The Package. Leo tuna zile stories zetu tano. Ya kwanza moja kwa moja inatoka kwa mwanamama legendary Celine Dion. All right. Nakumbuka ni miaka mingi kidogo Celine amekuwa akisumbuliwa na magonjwa, maradhi, lakini miezi 4 nyuma iliyopita alitokelezea kwenye tuzo za Grammys mwaka huu 2024.
Yeah, sure.
Nazungumzia miezi 4 nyuma iliyopita. Sasa kituo cha Today ambacho kilikwenda kupiga story na Celine Dion na kumjulia hali kuhusiana na afya yake na kile ambacho kinakuja mwezi Juni tarehe 25. Nazungumzia new documentary inaitwa I Am Celine Dion.
Okay.
Yes, ambao wataipremia tarehe 25 Juni mwaka huu 2024. Je, ni kitu gani ambacho kimezungumziwa humo ndani kwenye documentary hii ya Celine Dion? Of course ni maisha ya muziki wa Celine Dion na maisha ya mapenzi yaliyekuwa marehemu mume wake, watoto, familia and so much love kwenye hii documentary.
Oh, that's good.
Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wanakisubiria sana kutoka kwa Celine Dion itakapofika hiyo tarehe 25 mwezi huu Juni. I am Celine Dion. One of moja kati ya vipaji vikubwa ambavyo havijawahi kutokea duniani ni sauti kutoka kwa Celine Dion. Nani analipinga hilo?
Huna naipinga.
Yeah.
Ile sauti inaenda, unaweza ukahisi haina mwisho. Akiamua zake kuvuta, yani unaweza ukahisi hamna mwisho. Ni watu ambao wamekuwa wana influence watu wengi sana wanaopenda mziki.
Well, for real. Quite.
Tukitaja wasanii wakubwa hata watano Tanzania au hata duniani, hauwezi kuacha kusikia jina la Celine Dion kama role model.
For real.
Yeah, sure.
That's right.
Okay, na story ya pili bwana tunatoka nayo hapa hapa TZ ni kuhusiana na Paula Kajala pamoja na Marioo. Bwana, kila mtu anajua kwamba Paula na Marioo wamebarikiwa kupata mtoto wa kike na waliompa jina la Amara. Amara, Princess Amara.
Amara.
A nice name, a very nice name.
Yeah, kabisa. Yeah.
Yeah, so Paula na Marioo bwana, siku zinaenda Loi. Loi, siku zinaenda my friend. Huyu mtoto tumemshuhudia mamake ana ujauzito wa ghafla, mara tunashuhudia sasa hivi mtoto ametimiza 40 na leo ndio sherehe ya huyo mtoto kutimiza hizo siku 40. Wamekusanyika pale bibi Amara, tunamzungumzia Kajala Frida, amekusanyika Marioo mwenyewe na marafiki zake wakina Best King na watu kibao ambao wameonekana katika sherehe hiyo ya 40 ya mtoto wa Marioo pamoja na Paula Kajala, Princess Amara.
Yeah.
Imekuwa kitu kizuri sana. Shout out to them na mtoto wao, Mungu awajalie azidi kukua vyema katika maadili yanayompendeza Mwenyezi Mungu.
For real. So hongera Malolo, imeleta matunda sana.
Yeah, sure. Imekuwa nyimbo yenye baraka nyingi sana.
Yeah, so sana sana. Na wanasema ukiongeza familia baraka ndo zinakuwa mara mbili, mara nyingi zaidi.
Maradufu.
All right, so big shout out to Marioo.
Okay. And Paula.
Story ya tatu inaenda kwa moja kwa moja kwa Mwijaku. Weekend hii hapa, kama watu ambao mlikuwa mnafuatilia mitandao, mtaona Mwijaku alikuwa amechukua familia yake, mke wake pamoja na mtoto, and then Dubai.
All the way to Dubai.
Kwenye majango yale, mchanga, mchanga, mchanga wa Dubai.
Gorofa fulani hivi.
Amazing. All right. Katika miji ambayo inasifika kuwa ni miji misafi duniani na of course teknolojia imeendelea sana, huwezi kuacha kutaja mji kama wa Dubai.
Okay.
Imekuwa ni dream sana kwa wasanii kutoka hapa Tanzania na duniani kote kwenda kuishi ama kwenda kuangalia kutalii Dubai.
Yeah.
Sasa najua hivi karibuni Bwana Mwijaku alipata shavu kwenye moja kati ya kituo cha television pamoja na radio kule ndani baada ya kutoka kwenye kile kituo ambacho alikuwa akifanyia kazi. And then hilo shavu akasema, bwana, ngoja kwanza nitulie, ni relax na familia yangu.
Sasa kuna wakati juzi ambao umekwenda sasa kuripoti kwenye kituo chake cha kazi, amejaribu kuzungumza na vijana kwamba maisha bwana hahitaji haraka. Usije ukamwona bwana Mwijaku pamoja na familia yake wameenda kula bata Dubai na wewe ukaamua kwenda kujivimbisha.
Katamani uende.
You know that. So ni message fupi ya dakika moja, lakini pia ndani yake ina ujumbe ndani yake.
Kuna ujumbe mzito.
Na kikubwa zaidi ambacho nimemuelewa Mwijaku ni kwamba tusiharakie vitu.
Yeah.
Kila kitu kinakwenda kama jinsi ambavyo Mungu amepanga.
Yeah, sure. Watu wengi especially wa Tanzania wakionaga watu kama wakina Mwijaku na Baba Levo kwamba kila siku wanaongeaga pumba, wanachekesha nini, ile ni a way kutafuta ugali wao, na familia zao, lakini sio kwamba wao watu ambao hawajielewi au hawajui nini wanafanya. So mi pia nimeisikiliza hiyo voice ya Mwijaku.
Yes.
Yeye amekazia sana kwa kusema hajakurupuka tu kwamba anataka kwenda Dubai, amejipanga.
For real.
Imekuwa tangu mwaka jana akisave pesa zake ili aweze kuwapeleka mke wake pamoja na mtoto wake Dubai wakaenjoy.
Yes. Dubai. For real.
So akitokea mtu mwingine anaona au Mwijaku ameenda Dubai, unataka kushindana, unakuwa kuna watu wana ushindani wa ndani kwa ndani na wewe unakurupuka. Mwenzako ameweka hela tangu last year, usikurupuke, utafirisika wewe.
Afu unajua wazungu.
Oho, yeah. For real.
Unajua mimi kitu ambacho nini, wazungu pia wana hiyo. Anaweza kasave mwaka mzima ama miaka miwili afu anakuja kula bata Africa.
So watu ambao wana ushindani wa ndani, yeah, sure.
It's not easy, ni hela nyingi kidogo.
Mtu anaona kama easy huyu tu kalala kaamka tish kaenda Dubai. My dear, watu wana save money. Usije ukachukua hiyo hela ya kiwanja ukakuja kufuatwa na oya oya hapa. Gari la oya oya una kitu ndani. Okay, tunaendelea kwenye hizi 5 trending story kutoka hapa The Package. Tunaenda moja kwa moja kwa Rihanna Badagriri.
Yeah.
Bwana Rihanna ni mwanamke mwenye mafanikio makubwa sana. Tukiachana mafanikio, Mungu amembariki na watoto na mchumba mzuri. Kwa hiyo everything to her is good good. Kwa hiyo sasa yeye ameendelea kufanya vitu vyake vizidi kuwa vizuri na kuinfluence wasichana wengi kupitia yeye, kupitia brand yake ya Fenty. Brand yake ya Fenty anatengeneza vitu vingi including lipstick and other business things zinazohusu urembo.
Yeah.
Lakini pia ameongeza brand yake kwa kuzindua hair brand zinazohusiana na Fenty. Yani ametengeneza brand ya hair, inamaanisha nywele, ametengeneza nywele zinazohusiana na Fenty hair.
Yeah.
So ni kama anakuza mtaji wake, ni kama anajikuza zaidi.
Oh.
Watu wanasema matajiri na mtindo wa kuridhika, lakini hii ni tofauti kwa Rihanna. Yeye kila siku anazidi kupata new ideas, anazidi kupata new things, anazidi kupata new business ideas. Inakuwa ni kitu kizuri zaidi kwa sababu utajiri unazidi kuongezeka ukizingatia sasa hivi ashaongeza familia, so that's a very good thing. Hizo Fenty hair ziko vizuri kabisa, na yeye ni mmoja kati alioonyesha the way they are going to be. They are so nice, ameonekana vizuri kabisa, so that's a very good.
For real.
Na huu mfano tunauona hata kwa wasanii kutoka Tanzania sana sana.
Yeah.
Ni siku hizi wasanii wengi wanatumia jina lao kujikuza in a different way.
Business.
Tukizungumzia Wolper Stylish, tunazungumzia Wolper nguo anazoshona, mafuta anayouza. Tukimzungumzia Aunty Ezekiel tunazungumzia Murua, tukimzungumzia Nandy tunazungumzia Sushi.
Irene Uwoya.
So that's a very good thing. Ni kama wanatumia jina lao au majina yao in a positive way. So that's a very good.
All right.
Hongera kwake Rihanna Badagriri.
All right.
Yeah.
All right, tuende na story moja ya mwisho. Moja ya mwisho inatoka by the way ni mtandaoni. Mtandao wa X duniani, wengi tunajua X, Twitter.
Yeah, ambayo iliwahi kuwa Twitter before.
All right. So imeleta kauli tata kidogo baada ya kuruhusu maudhui ambayo hayana maadili. All right.
Okay.
So kama hizi pornography na kadhalika, umenielewa vizuri. So zimeruhusiwa watu waposti kule and everything. So wamekuja vijana wameibuka, vijana ambao wanalipenda taifa la Tanzania, kusema kwamba serikali iondoe, ifungie mtandao wa X kwa sababu pengine inaweza ikaleta hatari kubwa ya kuvunja maadili kwa maadili yetu ya Tanzania.
You know, X. Hiyo ni kweli. Alafu unajua X kabla haijawa X, ilivyokuwa Twitter, ilikuwa ni app fulani hivi smart.
Smart sana.
Yaani mtu akikwambia kwamba mimi nipo Twitter, unamwona oh, huyu mtu siasa nyingi nini, akili nyingi, you know.
Application, yes. Akili nyingi.
So kama sasa ilivyobadilishwa jina, kama imebadilishwa na tabia, that's not good bwana. Yaani kwa sababu imebadilishwa jina kutoka kwenye Twitter kwenda kwenye X, na ashaanza kuona okay.
Kwanza walipobadilisha tu neno X, kasema hapa itakuwaje?
Utata hapa. Elon Musk anataka kufanya nini?
So I don't know, sijui watu wa serikalini wataichukuliaje, Na kwa sababu dunia iko wazi sana na si X peke yake. Sasa hivi kuna maudhui mabovu mpaka Facebook.
Oh.
Yes. Kama ukiangalia ukiwa unapita pita Facebook wanaweza wakakuletea vitu ukasema, mbona kama hizi ni kauli nini maudhui fulani ambayo ni ya kingonongono.
Okay.
You know that.
Okay.
So hizo ni zile story tano kali. Unasemaje kuhusiana na mtandao huu wa X kuweza kuleta kauli hii ya utata na kadhalika? So drop your comment right now and don't forget to subscribe for our YouTube channel.
Yeah.
All right.
Sisi tuna sign out. My name is Mr. D Patrick. Instagram utanipata hivyo. Nilikuwa na Alois Zia Mapembe.
Yeah, bro.
Sisi tuna sign it out. Bye bye.
Bye.
The package.